KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Okay, mtoto wangu mmoja ana miaka 4, anaitwa Norin, na mtoto wangu mwingine ana watoto wangu wawili mapacha, kuna wametimiza mwaka mmoja, wote wamezaliwa mwezi mmoja.
Sawa, tunaona kama kuna mapacha wawili. Kwani kuna mapacha au kwa mume wako kuna mapacha?
No, ni baraka tu Mwenyezi Mungu amenipa, ila kwetu hakuna mapacha wala kwa mume wangu hakuna mapacha. Ila tu dreams come true. Kwa hiyo nimemwomba Mungu kwa sababu nimechelewa kuzaa, kwa nikamuomba na Mungu akanipatia. Yes.
Tunaona piga pap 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 watoto watano wamefuatana. Jamii inakuzungumziaje?
No, hainizungumzii chochote kwa sababu watoto ni baraka. Kuna wengine wana mali lakini hawana watoto. Ila mimi nimejaliwa watoto, kila ninachomwomba Mwenyezi Mungu ananijalia. So cha msingi tujinenee mambo mazuri tu kwa sababu unachoomba ndo Mungu anakupa. Inaweza isiwe kwa muda ambao unataka wewe, lakini kwa wakati wake unapata. So mimi nashukuru kila nilichomwomba Mwenyezi Mungu ananipatia kwa wakati sahihi. Yes.
Sawa, tunaona shughuli imekuwa kubwa, watu wanakula wanakunywa. Ulipanga kwa muda gani? Maana unaona hapa hakuna njaa, watu wanakula wanaenjoy na sahani zinaendelea kumiminika na vinywaji vya kutosha.
Hii shughuli hatujaifanya kwa muda mrefu sana, ila tu tuliarrange mimi na mume wangu, tukasema tarehe za watoto zinafika, mwezi wao unafika wa kuzaliwa, tufanye nini? Kwa akasema basi tuwafanyie kama party tu. Yes, tuite ndugu jamaa na marafiki waje wale wanywe, tu enjoy. Basi kwa tulifanya kwa muda mfupi tu maandalizi yetu. Yes.
Support ya mume wako kwako ikoje? Naona mko Bennett muda wote na anakusikiliza kweli kweli. Unatumia dawa gani mwenzetu?
No. Hakuna dawa yoyote inayotumia. Alafu kama kungekuwa kuna dawa, hakuna mtu ambaye angeachika. Yaani kama duniani kungekuwa kuna dawa, hakuna mtu angetoka kwa mtu anayempenda. Ila riski inapoisha, watu wana divorce, na kama riski bado ipo, basi watu wanaendelea. Kwa hakuna dawa, ila mume wangu ni mtu mzuri sana. Yes, ananisupport since day one, ameniona, amenisupport, na tulivyokutana akaniambia umekutana na mimi basi maisha yako yatabadilika. Shida zitaisha kutokana na uwezo wangu.
Alikwambia mara ya kwanza.
Aliniambia ukiwa na mimi shida zako zitaisha. Sio tajiri lakini ana moyo, ana roho nzuri sana kwangu mimi, kwa watoto pia na familia yangu. Yes, familia yangu inampenda sana, ndio maana unaona kaka zangu wote wako hapa. Yes. Kaka zangu wote wako hapa sababu wanamjua shemeji yao, moyo wao. Wazazi wangu wanamjua. Kwa hiyo ni mtu mzuri kwangu mimi na kwa familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nampenda na anasupport. Na watu wanavyomuona huko nje wanamuona kama brother man tu, lakini ni mtu mmoja mzuri sana, ni smart kuanzia kichwani, ana hofu ya Mungu. Ni aina mwanaume ambaye nilikuwa namtaka, of course. Yes, nilikuwa namuomba Mungu anipe mwanaume ambaye atakuwa ana hofu ya Mungu, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu kuna baadhi ya vitu unaweza usifanye kabisa. Yes. Awe na hofu ya Mungu, anipende mimi na madhaifu yangu, watoto wangu awajali, anijali na mimi. Kwa hiyo kila nilichomuomba Mungu ni aina ya mwanaume nilikuwa namuomba na ndio Mungu amenipatia. Yes, madhaifu mengine ni ya kibinadamu, ni ya kawaida, lakini all in all ni mtu mzuri sana. Watu wameona kama brother man tu kawaida, lakini ni baba bora. Sio bora baba, ni baba bora kwangu na ni mume bora kwangu. Ni aina ya mume ambaye nilikuwa namtaka. Yes.
Sawa, mwanaume wakati mwingine tunajua watu hawakosi maneno. Mume wako tu jamii inamchukuliaje watu wa kawaida tu akimuona mume wako for the first time? Unajua mtu mwingine akimuona mtu kwa mara ya kwanza anaweza kumjudge bila kumjua. Wewe na mume wako ni mtu wa namna gani? Unawaambiaje jamii kuhusiana na mume wako?
Mimi nawaambia jamii sio, yani kuna mtu mwingine kwa nje anaonekana kama ni mbwa mwitu, labda kondoo afu ndani mbwa mwitu, lakini mume wangu kwa muonekano wa nje anaonekana kama ni mtu tu brother man, anapenda starehe, anatoka, lakini sio hivyo. Ni mtu ambaye anajali familia na hawezi kutoka nje na akarudi bila parcel, lazima aje na kiparcel kwa sababu anajua kuna watu nimewaacha hapa nyumbani wanatakiwa wale waishi. Yeah, ni mtu ambaye ana deserve yani kushukuriwa, yani namshukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye hajui kusema sina. Okay, kile unachomwambia mume wangu na shida hiki na hiki anasema sawa. Na kama anacho kidogo atagawa nusu kwa nusu atakupa. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana, nampenda na nitaendelea kumheshimu. Ni mtu bora kwangu, ni mtu ambaye nilikuwa namhitaji kwenye maisha yangu, so ana deserve kushukuriwa na nampenda sana Mr. Paco. The watu wanavyomchukulia sivyo. Naweza nikasema kuna watu wanaonekana wanaenda kanisani kila siku au msikitini, lakini hawana hofu kama huyu kaka. Akitoka kazini kwake, akifika nyumbani haingii kitandani bila kupiga goti na kumwomba Mungu na kushukuru kile alichokipata siku hiyo, na kesho tena ampe kingine na familia tuendelee kuwa na afya bora. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu na ndio kitu cha muhimu kwa sisi wa Tanzania.
Kitu cha kwanza, mtu ana hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, kuna vitu huwezi kufanya kabisa, kama dhulma, kumuua mtu, kumsimanga, kumsengenya, ni vitu ambavyo sisi wa Afrika hatuwezi, au wa Tanzania. Kwa hiyo iko hivyo, mume wangu ni mtu mmoja mzuri sana. Yes. Kwa watu wanamuona huko nje, wanamuona kama ni mtu wa kawaida, lakini hii ni dhahabu ambayo ipo ndani ya nini? Ya utumbo. Yaani kama utumbo ulivyokuwa ndani hauonekani, basi hiyo ni dhahabu ambayo uko ndani, ni dhahabu ambayo iko ndani hawaioni kabisa. Yes. Kwa lakini mimi nafurahi wanavyomchukulia huko nje kwa sababu nazidi, yes, yeah, na benefit vitu vingi. Kwa hiyo wanavyomuona wakati mimi na enjoy huko. So ni mtu mzuri sana, nampenda na nitaendelea kumpenda, ni mume ambaye nimemchagua. Kwa wadada tu mimi nawashauri, usije ukamwona mtu kwa mara ya kwanza ukamchukua kwamba ni mtu wa kawaida, lakini kumbe ni mtu mkubwa. So mtu mfanyie nanili follow up, ujue ni mtu aina gani, shida. Kwa hiyo tunakosa vitu vizuri kwa sababu ya kukurupuka. Yaani mdada unakuwa unakurupuka, ukimwona mwanaume, ukimwona basi siku mbili akupi wewe unaona. Ila kwa mwanaume wangu mimi mwanzoni alikuwa nita nikimwambia naomba shilingi 10,000 anipi. Ila baadaye alivyoona kwamba huyu ni wife mat, yes. Nikaanza kuona matunda, yes, mpaka nyumbani kwetu wanasema du, una maisha mazuri, lakini sio maisha mazuri, ila tu ana utu, ana moyo wa kutoa, kwamba anaona siwezi kupata shida. Yes. Anatafuta kwa ajili yetu, siwezi kupata shida. Tuna watoto wetu watano wanasoma, tunaishi hivyo hivyo tu, alhamdulillah. Yes.
Kuna changamoto ambayo imewahi kumpata mume wako ikakuumiza sana akakushirikisha?
Changamoto ambayo imempata mume wangu, no, mume wangu tu ni mtu ambaye tuseme sio na damu gani. Yaani watu wanamuona kama mtu, sio muonekano wake kama brother man, kwa watu wanamuona kama muoni.
Hata mimi nilivyomuona hapa namuona tofauti.
So muoni ni mtu ambaye yani yuko smart kuanzia kichwani kwenye brain yake yuko smart mpaka nili au mambo mengine ya nje ni hata mimi naweza nipo kazini kwangu, lakini kuna watu wanataniana nao. Yes, kwa ni mtu mzuri, yani watu wasimjaji tofauti kabisa. Ni mtu mzuri, ni fighter na ni baba bora. Yes.
Sasa tuna mabinti wengi wanaishia watoto watatu. Wewe ulikuwaje ni mrembo una watoto watano na bado uko fresh kabisa?
Matunzo tu. Yes, kinachotunzwa kichakai. Yes, kwa nakula kwa wakati, nala vizuri, naishi vizuri, napigwa kiyoyozi, kwa kuchakaa sio rahisi. Yes.
Kwa rough budget umetumia shilingi ngapi hapa? Maana shughuli ya leo kila mtu anazungumza ni nzuri, ni nzuri.
Ya, kwa sababu hii ni kama nini wanaita nadhiri.
Kuna wengine hii ni harusi kabisa, yaani hii harusi.
Ni kama nadhiri yani. Unajua sisi Waislamu nadhiri ni kile kitu ambacho unakinuia kwamba Mwenyezi Mungu akinipatia kitu fulani, basi kwa kumshukuru aidha niende nikatoe yani sadaka za msikitini au nifanye sherehe na ndugu zangu tule tu enjoy. Kwa hiyo ninafikiri nishafanya hakika huko nyuma. Kwa hiyo hii ilikuwa sasa ni kama shukrani na ndugu zangu, nafurahia watoto wangu wamefikisha mwaka. So ni hatua kwa mapacha, ni hatua kubwa sana ambayo nimepiga. Yes. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu ndio maana nikaita, na imekosti sio hela nyingi sana, lakini kwa hela ya Kitanzania ya imetoka toka, lakini sio hela nyingi sana kivile. Yes. Yeah.
Sawa, nikupongeze kwanza na watoto wazuri sana. Umeshawahi kusikia mara kadhaa watu wanakuambia?
Yes, na watoto wazuri, kuna yes, kama binti yangu anaitwa Karen, huyu anaitwa Norin. Yeah. Yes. Kwa hiyo Norin ni mtoto wangu wa tatu yani. Kuna wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike anaitwa Karen, huyu wa tatu, alafu anafuatia twins.
Ni wazuri watoto wako, aisee, hongera sana.
Thank you.
Sawa, tunaona shughuli ni kubwa sana sana. Mimi nimekaa najiuliza hapo mnafanya biashara gani wewe na mume wako?
Sisi na mume wangu, mimi mume wangu kazi yake kubwa ni kuuza vitu vya electronic. Mume wangu mimi anauza TV, vitu vya electronic vyote, sijui washing machine, home theater, sijui kila kitu. Fridge, yes, anauza. Na mimi pia nauza product. Yes, nauza product, duka langu lipo Kinondoni vijana pale. Yes, nauza product, nguo, mapochi, so waje watusupport, tuzidi kuendeleza maisha jamaa, watoto wanasoma, wanahitaji chochote kitu. So kwa Tanzania waje watusupport tu. Mume wangu anauza Yes.
Za ngozi.
Nauza product ambayo ni lotion na vitu vingine vya ngozi vingi sana. Yes. So watu waje watusupport tu. Duka lipo karibu, location inaelekezeka, so waje na kwa mume wangu pia wamsupport ili tuendelee, tunasapotiana wa Tanzania. Yes.
Una namba ya biashara ambayo unaweza kuitaja watu wakitaka wakupigie moja kwa moja?
Yes. Namba yangu ya simu ni 0657 031 291. Hiyo ndo namba yangu na iko WhatsApp. Pia nina page Instagram inaitwa Dubai Product.
Dubai Pro. Nishakutana na hiyo page.
Yes, so inaitwa Dubai Product, wanaenda kutafuta vitu vizuri, kuna mastaa mbalimbali wanatumia product zangu. Kwa Ni vitu ni vizuri tu, so waje watusapoti ndugu zao, Tanzania wenzao, tunaomba, bila wao si hatuwezi.
Sawa, naona kuna watu wengi wanashindwa kutumia products za mtu mweusi, wanashindwa kumpatia mtu product nyeusi. Za watu weusi sisi hapa. Unazo?
Mimi nina products za aina zote. Watu weusi ninao, na kama mtu anahitaji kuwa mweupe pia ni zipo. Yes. Kwa hiyo watu wote wape waje, wanawake kwa wanaume, product zipo. Mtu akiniambia anahitaji kuwa na rangi fulani ku glow, namwambia nahitaji kuwa mweupe, product zipo za kutosha tu.
Mimi ngozi yangu umeiona, nataka niodi mafuta.
Tena wewe nije kupatia mafuta, utaglow mpaka ukifanya interview tu anakuuliza. Yes. So product zipo za kutosha, tu support tu mimi na mume wangu. Mimi nauza product hata vitu vya electronic. Kwa simu yangu, namba yangu ya simu ni hiyo, unaweza kanitafuta au hata akampigia mume wangu. So wakienda Instagram kuna namba yangu hiyo niloitaja, Dubai Product, na kwa mume wangu duka letu lipo maeneo ya Mikocheni. Hisense Mikocheni.
Kwa na duka Mikocheni sio mchezo.
Kawaida unajinyima nyima hivyo hivyo. Yes, kwa sababu maisha inabidi tuheshimu pesa. Pesa usipoiheshimu lazima ikutupe. Kwa hiyo tunaiheshimu, tuna save hivyo hivyo, watoto wanaenda shule, tunakula, maisha yanaendelea na biashara zinaenda.
Sawa, nimeona ndugu wa mume kama wanakupenda sana hivi, ni nadra sana kutokea. Nadra sana naona wanakufurahia kutoka moyoni. Unawazungumziaje ndugu wa mume wako?
Okay.
Hasa mama mkwe naye ana furaha akaja kukutunza hapa.
Ndugu wa mume wangu mimi nafikiri wananipenda, na kama wananipenda kiunafiki hilo siamini, ila naamini wananipenda kwa sababu tangia siku ya kwanza nimeingia kwenye familia yao, nimepelekwa na mume wangu, walinipokea vizuri, especially baba yangu mkwe, japokuwa amefariki, Mungu amtangulie, ila alinipokea na hakutia neno wala kutia mashaka. Mamangu mkwe vile vile, na mpaka leo ananipenda kwa sababu na mimi nampenda, alafu ninamheshimu na ni mama yangu, sio mama yangu mkwe, ni mama yangu, na yeye anajua treatment, kwa sababu ilikuwa ni dua yangu hiyo kwamba nikija kupata mume, Mwenyezi Mungu anijalie karama ya kumheshimu yule mama kama mama yangu, hata kama akinifokea nijue yule ni mama, kwa sababu mamangu mzazi akinifokea pia siwezi kukasirika. Kwa hiyo mamangu mkwe ananipenda kwa sababu namheshimu na anajua the way ninavyo play kwake. Yes, mimi ni mshauri wake, hata kama watoto basi unajua sometimes watoto wanateleza kwa mama. Kwa mimi namwambia hamna mama, huyu ni 1 2 3, akiwa na shida ananiambia, tuna solve ya kifamilia au kivyovyote. Kwa ananipenda, maifi zangu mimi wananipenda, sina shida nao, na ndio maana wamekuja. Yes. Kwa mimi familia ya mume wangu sina shida nao. Wananipenda kwa sababu nawaheshimu na najua ni moja ya familia. Mimi sina ugomvi na mawifi. Yes. Sina shida na mawifi mimi, hao mawifi kuna wengine wamenizidi umri, kwa hiyo mimi kama dada zangu wananishauri. Wengine nalingana nao. Kwa hiyo nalingana naye ni ndugu yangu ambaye silingani naye namuita kama dada kwa sababu ananishauri hata nikiwa na shida za changamoto za hapa na pale, labda za ndoa yangu, kwa sababu ndoa haiwezi kunyoka tu moja kwa moja. Lazima kuna misunderstanding kwa sababu tumetoka familia tofauti. Yes, nimetoka huko, mimi ni Mmanyema na yeye ni Mnyakyusa. Kwa hiyo ni family, yani tumeka mume wangu ni Mnyakyusa, alafu mimi ni Mmanyema.
Bana kabila letu.
Yes, ni Mnyakyusa, mimi ni Mmanyema. Kwa hiyo tumetoka sehemu mbili tofauti, tamaduni mbili tofauti. Ehe, kwa hiyo sasa lazima kuwe na hapo changamoto, labda kuna maisha, vyakula nini. Kwa sababu nimejitoa kwa ajili yake na amejitoa, tunarekebishana. Yes, hata hapo kutaweza tunarekebishana. Yes.
Sawa, nikushukuru sana mama.
Yeah, thank you so much. Nashukuru sana mimi kwa support yenu. Mwiteni mume wangu naye atoe tu shukrani au kitu chochote, japokuwa hapendi hivi vitu, anaogopa sana media. Yes.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.